Niwashukuru sana ndugu zangu wote ambao mmeweza kujumuika pamoja tukapata iftari hii. Mimi niwatakie Idi njema, kwa maana nadhani hatutaweza kukutana tena kwa wingi huu. Mwenyezi Mungu awatunze, tuwe na sikukuu njema, ila niwaombe wote tuwe na sikukuu yenye amani. Tunzeni watoto wasizurure mabarabarani, lakini msiwaruhusu watoto waende Elinisa kule kuogelea wenyewe, wasije wakadumbukia kwenye maji wakafa. Baada ya kusema hayo, ninawapenda sana. Mungu awatunze hadi tutakapoonana tena. Nawapenda sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Ustadhi Abubakar Simba, kwa niaba ya mashekhe, kwa niaba ya baraza zima la mashekhe katika wilaya yetu wa baraza la BAKWATA, kwa jina naitwa Abubakar Simba Mtawazo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man fattara saima, yeyote mwenye kumfuturisha aliyefunga, futari hii ikawa ni ya halali kabisa, kana lahu ajru mithlu fa'ili, yani malipo anayoyapata aliyefuturu, basi na aliyeandaa Mwenyezi Mungu anamlipa malipo hayo hayo. Kwa hiyo tunamshukuru kwa upendo wake na kwa huruma yake yeye na kuruu yake nzima. Tunamuombea dua kwa Mwenyezi Mungu amuweke na amuhifadhi na kila aina ya husuda za kibinadamu au za kishari zozote ambazo ziko mbele yake, lakini bila kumsahau mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mungu amuhifadhi na amlinde na ampe moyo huo katika wasaidizi wake, kuwapa majukumu kama haya, kuwakusanya watu madhehebu mbalimbali kwa ajili ya furaha kama hii. Tunawashukuru kuru nzima mama yetu, lakini tunamwombea dua sikukuu njema, huenda ikawa ni kesho kutwa Jumamosi, basi furaha naye imkute yeye na familia yake, yeye na wafanyakazi wenzake, yeye na kuruu nzima ya wilaya. Na tunaiombea wilaya yetu, Mwenyezi Mungu aipe ushindi na amani katika kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Jina langu naitwa Mchungaji Gibson Magambo, mwenyekiti wa Baraza la Amani wilaya Nzega na mwenyekiti wa Umoja wa Madhehebu ya Kikristo wilaya Nzega. Tumshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Nzega kwa namna ambavyo amekuwa baraka sana. Tunamwona kwa hakika akiwa na upendo usioelezeka. Upendo alionao umemfanya tukusanye leo jioni ili tuweze kufuturu pamoja, tupate iftari ya pamoja kati ya madhehebu ya Kikristo na madhehebu ya Kiislamu, hasa wanapoelekea kumaliza maliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akaona ni vyema tuite pamoja ili tuweze kushiriki iftari ya pamoja. Kwa kweli tunamshukuru sana, ni mama wa ajabu, mama ambaye Mungu amemjalia neema na upendo wa hali ya juu sana. Tumhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba dini zetu mbili za Kikristo na Kiislamu kwa wilaya yetu ya Nzega zimestawi na zina mshikamano mkubwa. Na baada ya kusema hiyo, basi tunawatakia mfungo, tunatakia sikukuu ya Idi njema wanapoelekea kufungua siku ya kesho kutwa, basi ikawe shughuli njema na ikawe sikukuu njema, wafurahie, wasikie furaha sana wakati wanapofungua, na wakati huo huo Kwaresima ikiendelea, baada ya siku chache tena Wakristo nao watafungua, wataendelea kumfurahia Yesu Kristo mfufuka ambaye amekuja kukomboa ulimwengu.
Kwa majina naitwa Neema Kabeke. Kwanza kabisa napenda tutoe shukurani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Lakini la pili, tunapenda kumshukuru mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Naitapwaki kwa kutufanyia jambo hili la iftari kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa dini zote mbili, Islamu and Kristo. Mimi nimesikia amani kwa sababu ni katika jambo sisi Waislamu tunaamini Uislamu inasema swaumu ni nguzo ya nne. Kwa hiyo na ni kawaida ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya kutufuturisha. Kwa mimi binafsi na Waislamu kwa ujumla wa mkuu wa wilaya, watoto wa Nzega tunashukuru sana. Lakini la tatu tunapenda kumwombea kwa Mungu Mheshimiwa mama yetu kipenzi Rais wetu Mama Samia Suluhu. Mungu azidi kumpa afya, uhai na upendo uliotukuka. Kwa pamoja Nzega tunashukuru sana sana sana. Mungu ambariki na Itapwaki. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.